Kwa watu wote wanaoangalia kipindi hiki ambao wanasimamiwa na taasisi hizi, mabaraza haya ni sehemu isiyo ya kuigusa kabisa. Ukikumbana na changamoto ukapigwa ban, kuwa mpole.
Kwa hiyo yes, malizia hapo.
Kwa sababu yani wewe ndio una uhitaji kwao. Wao hawana uhitaji na wewe.
Uhitaji na wewe, yes.
Yaani Haji yeye asipokuwepo maisha yanakwenda. Ila Haji maisha yatakwenda kupitia hizi ofisi. Yaani akipewa baraka tu vibali vikipata, yeye ndio anaweza kufanya kila anachokifanya. Baba hawaoni shida Haji asifanye chochote na akapotea kabisa. Wao hawaoni shida na wakaendelea na maisha kama kawaida. Sasa asiye akatengeneza wanaita sympathy ambayo anaitafuta, atapotea. Na hii anakokwenda anaingia kwenye kaburi.
Je, kwa tukio alilolifanya jana linaweza likaleta suluhu ya hukumu ambayo imetolewa na TFF? Kwa sababu baada ya yeye kuzungumza kuna watu kadhaa amewatuhumu pale, ikiwemo katibu wa shirikisho kwamba ameangalia mambo yanafanyika na yeye alikuwepo kwenye tukio Arusha. Na baada ya hapo TFF ikatoa barua kwamba katibu amejitoa kule kwamba asihusishwe na yale masuala ambayo Haji Manara akazungumza kwamba yeye hahusiki na hata tuhuma moja ambayo imetolewa. Lakini Manara pia amewatuhumu baadhi ya viongozi wa klabu waliokuwa wanaifanyia kazi awali, Babra mwenyekiti, kwamba wao wametenda kosa, wameitukana TFF, lakini TFF haijachukua hatua yoyote. Yeye ndo ameshutumiwa ili mradi kuikomoa Yanga. Je, ni kweli hapo na nini suluhisho ya hili?
Kuna vitu ambavyo sisi ambao tunaishinda barabarani madereva. Mimi dereva manake naendesha gari yangu, manake ni dereva. Kama na leseni mimi ni dereva, si ndio? Kuna makosa muda mwingine unaweza ukayafanya watu watatu, ukafanya watu watatu. Anakuja kupigwa nyundo mtu wa mwisho kabisa. Yaani kwa mfano unakuta taa imesimama, imewasha taa ya njano, alafu wa kwanza amepita, wa pili amepita, wa tatu anakuja kukamatwa alafu anapigwa faini. Huwezi kusema mbona watatu wale wamepita alafu hawajakamatwa unajua kunikamata mimi. Yaani usije ukafanya kosa kwa kutegemea kosa alilofanya mwenzio.
Kosa la mwenzako eh.
Hiyo ni moja. Lakini pili, je, hapa kukoje kwenye Haji atoki? Kwa hili labda kutoka kwake uongozi wote umalize muda. Ninavyofahamu haya hizi taasisi hizi. Hata kama zikiwa wao wameboronga. Hata kama wao wameboronga kwa Haji, hawawezi kunyosha mikono kwamba wameboronga.
Wameharibu.
Si umeelewa? Si nimeweka vizuri? Nimeweka.
Lakini pia hapa kuna kitu cha kutafsiri kama amesema kwamba wapo viongozi ambao wamefanya makosa wa Simba na vitu kama hivyo wamehukumiwa. Ukiangalia kauli kama ndani yake na yeye anakiri kwamba ametenda kosa eh?
Ni vipi? Ninachozungumza kwamba sehemu nyingi ameboronga. Huyu kusamehewa kwake bahati nzuri miaka yake miwili, na anachokwenda anaweza akapigwa maisha.
Pigwa maisha.
Hili adhabu hii ishe, hawa viongozi waondoke madarakani. Waje viongozi wengine waje kutengua, lakini hawa kutengua hiyo haipo. Hiyo ni moja. Pili, mbona kama anasema mbona fulani amefanya kosa, iweje yeye amefanya kosa afanya? Kuna watu wamepigwa maisha na wamefanya makosa madogo kuliko yeye aliyofanya.
Wapo maisha miaka 5,
Kuna mtu mmoja yuko Mbeya akapigwa miaka mingapi sijui.
kapigwa miaka 10, kuna aliyopigwa maisha, lakini kapiga 5.
Sasa aliyepigwa maisha ukija kuangalia ni sawa sawa na kosa alilofanya yeye. Yeye aliyepigwa maisha ni swala la kutokupeleka kuondoa wachezaji uwanjani. Amepigwa maisha. Kama sikosei, kama ni miaka 7. Je, yeye amegombana? Unajua kitu ambacho kimekuja kumkosti yeye mwenyewe amezungumza jana. Alitempa kipindi cha kwanza, alafu muda alienda hotelini wakati yuko kwenye hiyo timu ya Yanga na Coastal Union. Alipoenda hotelini baada ya kuona Yanga imeshinda akarudi tena. Alivyorudi bado alirudi na tempa ile ile, akamwendea katibu kwenda kumweleza.
Ile ile.
Mbona hakuyazungumza yale aliyomueleza katibu? Lakini inasemekana kwamba aliongea maneno makali. Sasa kwa kuwa yale maneno yalitoka kwake, hawezi kujua kwamba alionekana vipi jinsi ambavyo alivyotempa. Sasa watu waliomuona waliona kwamba hakuwa yuko kwenye hali ya kawaida. Sasa hebu angalia, mwanzo ametoka lakini bado ameenda hotelini, amerudi bado yuko tempa vile vile. Maana yake kuna maneno makali zaidi aliyoongea. Sasa anayapima nani? Ataweza kuyapima yeye mwenyewe?
Inatakiwa atokee mtu ayapime yale maneno kwamba aliongea maneno ya kistaarabu. Hakuna mtu ambaye amejitokeza kuongea. Sasa hawa ambao wameyasikia hayo maneno ndio waliompa hiyo hukumu. Sasa basi, nini hakutakiwa yeye kukifanya? Kuendelea kutempa. Mwanzo alikuwa na ugomvi na rais. Sasa hivi ana ugomvi na hiyo nini?
TFF.
Hiyo TFF yote pamoja na ile caucus yote.
Kamati ya maadili ile.
Yote ana changamoto nazo. Sasa hebu niambie huyu anatoka vipi? Huo huruma unapatikana. Sawa, hana shida wala hahitaji huruma, tunajua hivyo kutokana na jinsi ambavyo nguvu alikuwa nayo. Lakini hata kama uko hivyo, tengeneza adabu, tengeneza nidhamu kwa chochote kinachokusimamia. Kama umepoteza nidhamu kwa hiyo taasisi, leo hii haina mandate ya kukuadhibu wewe kwa sababu vifungu na kanuni hazikusajiliwa. Maana yake unataka kuniambia hivyo hiyo nini? Hiyo kamati hiyo ambayo wamefuata hivyo vifungu, maana yake hata ukiangalia mwisho wa siku atakuja kusema hata hiyo bodi yote haiko kihalali.
Kamati ya maadili. Bodi ile ya kamati haina hadhi ya kukaa ya kusikiliza kwa sababu haiko kihalali.
Haiko kihalali. Na kama haiko kihalali, maana yake hata mabodi yote ya michezo, yaani michezo yote iliyochezwa si halali.
Na ubingwa wanaozungumzia si halali.
Si halali. Si umeisoma hiyo? Kwa sababu kuna kanuni nao walikuwa wanazifuata. Hizo kanuni tukizichunguza, je, zimesajiliwa huko? Maana yake inawezekana hazijasajiliwa. Je, tuna uhakika kweli kama hazijasajiliwa? Ina maana kuniambia TFF wako mapoyoyo kiasi hicho?
Yeye ndo kaja kuzindua ile.
Yaani hivi tunavuta hivi kweli TFF walio hapo wako mapoyoyo kiasi hicho? Inataka kuniambia mpaka baraza la michezo BMT wako poyoyo kiasi hicho mpaka kuruhusu? Hivi ni kweli? Yaani mtu mmoja ana uwezo mkubwa wa kuweza kujua na kuweza hebu tujiangalie vizuri.
Hebu kidogo tu ili tufunge mjadala huu tuanzishe mwingine. Uzuri wewe ni mtaalamu pia wa upande wa dini, na hapo umekuja kuzungumza haiba ya mambo mengi sana ya Manara kwamba yeye ni taa, siraja na vitu kama hivyo. Hebu tuone kwanza jina lake Haji kwenye upande wa dini lina maana gani hasa?
Inawezekana alizaliwa kipindi cha mwezi wa mfungo tatu, kipindi cha mahujaji wanakwenda hija. Mara nyingi tuna tamaduni hizo, watoto kuwaita majina hayo kipindi kile ambacho watu wako kwenye hija, ndio anapewa jina la Haji.
Kwa kwenda kuija
Haji maana yake ni hija, ni matendo mazuri tu, na jina lake limekaa vizuri tu, lakini jina na vitendo ndio vinakuwa viko tofauti. Sasa yeye kama ni binadamu, inawezekana na mihemuko.
vinapishana.
Sasa inawezekana ya ujana au usela, kwa sababu mara nyingi anakwambia mimi nimezaliwa Kariakoo na ni opposite na Ocean Road, sio na nyumbani kwake, sio nini. Kwa hiyo ule usela ule ndio unakuja unamletea hiyo changamoto.
Usela mwingi.
Sasa akiondoa usela, akachanganya kazi zake na maisha yake, akauondoa usela, Haji hana changamoto, yuko vizuri tu. Lakini anapoingiza usela na ule downtown boni yeia, ndio unakuja kumletea downtown kitambo, ndio unakuja kumletea shida.
Downtown kitambo.
Sasa wengi ambao wenye eji kama yeye huwa wanakuwa na changamoto sana. Wewe angalia, naingiza kitu kingine ambacho uangalia mateja wengi, ukiwachunguza kati ya mateja 10, wateja watatu tu unaweza kuta wametoka mikoani hawana, lakini mateja 7 unaweza ukashangaa ni watoto wa mjini, watoto wa Kariakoo, watoto wa Ilala, watoto wa Kinondoni, watoto wa Temeke.
Yeah.
Kati ya mateja 10, wateja watatu tu ndio unaweza kukuta kwamba wametoka mikoani wamekuja kuiga. Lakini 7, mtoto wa Ilala, mtoto wa Kariakoo, mtoto wa Mwananyamala, mtoto wa Kinondoni, mtoto wa Temeke. Mimi nitoka Wireless, mimi nitoka sijui mtaa wa Lindi, mimi sijui nimetoka sijui mtaa wa Togo, yaani wako hivyo yani. Sasa Haji naye ule gentleman na ule ubon town ule ndio unakuja kumuingiza kwenye hiyo shida.